Haleluya. Siri ya kushinda roho ya uoga iko katika maombi. Ukitaka kushinda roho ya uoga, tambua kuna uoga unanisumbua ndani yangu. Kuna ripoti, ripoti. Kwanza wacha nikwambie, watu wengi huvunjwa moyo na ripoti, ripoti, ripoti. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 53, ule mstari na wa kwanza unasema nani huyo Isaya anasema, nani aliyesadika habari tulizozileta? Na mkono wa Mungu amefunuliwa nani? Umesadiki habari gani wewe? Ya kukuvunja moyo na kukutia moyo. Wacha nikwambie, zile ripoti unangojea kuzipata kwenye maisha yako chache sana za kukutia moyo. Makontena ni ya kukuvunja moyo ili ukate tamaa. Na wacha nikwambie, ukisoma wakati Nehemia alikwenda kujenga kule ukuta, kama kuna watu walitangulia ni watu wa kuvunja moyo. Kulikuwa na jamaa tatu walikuwa watano, Tobias, Mwamoni na Sabati na Tobia hao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakaza tu, hata hicho nakijenga mwea ataanguka. Yaani maneno yaliyo na sumu ya kuyayusha kile unakifanya usikifanye. Unajua maneno yaliyo na sumu yanakukatisha tamaa kabisa. Mtu anatuma neno, inasema hata unaanza kukaa nyumbani. Mimi haya, nimeamua tu nisikilizie nyumbani. Hata siku hizi na nimeingia kwa mhubiri wa TV. Haleluya. Kwa nini? Yale maneno uliyosikia yalikuyayusha. Kumbe wewe moyo wako haukuwa na ngao ya kupinga yale maneno. Na ngao ya kupinga maneno ni mafundisho. Jua siri ya adui. Jua hii kitu imesetiwa, imetengenezwa ni kuniondoa kwenye nafasi. Na mimi nakataa, sitaondoka. Maana hii nafasi sikuwekwa na mtu, hii nafasi imewekwa na Bwana. Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatari. Ripoti. Angalia mtu mmoja aliyopata ripoti mbaya alichukua hatua gani? Mambo ya Nyakati wa Pili 20 anza 2 pale. Bwana Yesu asifiwe. Hatua gani alichukua? Lazima ujue Biblia iko hapa kutufundisha. Watu walikutana na vitu vya kuogopesha wakaogopa. Sema roho ya uoga, kwa jina la Yesu, ondoka ndani yangu, usiwe na nguvu juu ya maisha yako. Sikia, wanakujia jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni Tamari, ndiyo Engedi. Sikia tatu, Yoshafati akaogopa. Yoshafati akaogopa. Yoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga, na katika Yuda yote, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Unaona ushindi wa Yehoshafati, ripoti aliyopata lazima angeishughulikia kiroho, maana Yehoshafati alijua kuna roho imetumwa ya kuniogopesha. Kuna watu sijui ni ripoti gani, ziko ripoti unaweza pata hospitali, eh? Inategemea utaibeba vipi ama utaishughulikia vipi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ripoti, watu wamekufa moyo kwa ripoti, habari, ripoti inaweza kukutoa kwenye nafasi, kwenye mpango wa Mungu, mahali ungebarikiwa, mahali ambapo Mungu alikuweka kwa kusudi. Haleluya! Kwanza wacha nikwambie, ukiwa katika nyumba ya Mungu ambao wewe ndio unategemewa, wewe uko na vita vingi sana. Leo ujue hivi.
Ambia mtu kama Pastor Msangi anakutegemea wewe sana. Ambia neighbor kama Pastor Msangi anakutegemea wewe sana. Jiandae yale utayasikia. Yanaweza yakakuondoa. Si umwambie. Mbona mnaogopa kama ushashuhudia vipi? Haleluya! Kuna nafasi. Sasa maandiko yanasema watu wakaja, yaani kuna kitu kinatambulishwa na shetani, ni ripoti. Sio kuja tu akavamia, kwa nini mpaka uambiwe? Eh? Soma hapo mbili, sikia hapo Yesu anatusomea. Eh?
Mambo ya Nyakati 2:20 kuanzia mstari wa pili.
Mbili. Wapi? Eh.
Wakaja watu
Hebu soma kwa ujasiri kidogo baba. Eh. Wakaja watu
waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako
wakisema wanakuja jamii kubwa, yaani ni matisho, majiant yanakuja. Endelea.
watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamar.
Tena wako kwa zile nafasi, yaani kama wameteka visiwa kadhaa ambavyo ndio vinatoa ndio msaada. Eh? Kuna visiwa unasikia wale watu walikuwa wanapigana vita Kuwait, sijui na Kuwani, sijui nani hao. Hao watu walikuwa na visiwa maalum wanavishika vya mafuta. Mahali utajiri, moyo wa utajiri wako anaukamata. Ndio ripoti. Lakini mstari wa tatu sikia.
Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akafanya nini?
akaogopa,
Kanisa akafanya nini? Kanisa akafanya nini? Akaogopa. Alipoogopa alifanya nini? Alijiondoa? Hakujiondoa. Alichukua hatua ya kukabiliana na ripoti aliyoisikia. Ripoti umezisikia ngapi? Umechukua hatua gani? Wewe shida unaposikia ripoti hata ufungi, umuulizi Bwana, wewe unakasirika tu na unakaa nyumbani na unafura kweli kweli. Hata ukikutana na members hutaki kuangalia. Unaambia Bwana asifiwe. Yaani umefura, shetani anafurahi. Shetani anasema nitamkaa huyu na nitamchoma na nitamtafuna. Haleluya! Yehoshafati hakuogopa, hakuambia watu kimbieni sasa, kila mtu ajiponye. Alivaa silaha za kiroho. Alijua huu ni wakati wa kuvaa silaha, huu ni wakati wa kutafuta nguvu kutoka mbinguni, huu ni wakati wa kujihami, huu ni wakati wa kuhitaji msaada. Baba, tunataka msaada. Haleluya! Lazima ujue msaada wako unatoka wapi. Naongea na mtu, lazima ujue msaada wako unatoka wapi. Nasema lazima ujue msaada wako unatoka wapi. Msaada wangu natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu Mbona mnaimba wanyonge wanyonge? Msaada wangu ingiza sauti, msaada wangu. Ndio kunywa chai vipi jamani? Msaada wangu. Asante. Hizo soprano zimetoka. Wapigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Namba tatu.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana,
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mioyo ya watu kufunga na kuomba katika Yuda yote.
akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote.
Wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana katika janga lao. Ukiwa kwenye majanga, kuna muda wa wewe kumtafuta Bwana, sio muda wa kukaa nyumbani na kukasirikia kila mtu. Hata pastor ukimuona unasikia kichefuchefu kama yeye amesababisha hizo shida zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu yani wanakwazika mpaka akiona pastor anasikia kichefuchefu, nasikia kukaika. Ushindwe. Haleluya. Leo pona kichefuchefu in Jesus name. Nasema leo pona kichefuchefu in Jesus name. Sema amina kwa nguvu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda wachungaji wakati mambo yao ni mazuri. Kikinuka ni kama hata siku moja huyo pastor hajawahi kumtendea kitu kizuri. Hata kama hajawahi kunitabiria huyo pastor. Bwana Yanakukorogea ili ujijue na ujiami na ujue adui yako sio huyo dada yako, sio ndugu yako amekaa hapo. Adui yako ni shetani, anacheza na nini? Na akili yako. Akiteka ufahamu wako, anaweza kucontrol. Anakwambia usisalimie, pita hivyo. Sasa ukishapita anaenda kukusifu na njia. Hapo umefanya, ameumia, ameumia, ameumia. Na wewe unasikia sasa ndio kichwa kichwa sana. Kumbe anakudanganya, anakupeleka upotofu. Lakini Jehoshafati alichagua silaha ya kiroho. Mambo yalipokuwa mabaya, akaingia kumtafuta Bwana. Naomba nipate watu ambao watasikia ripoti, wataingia saumu ya kumtafuta Bwana, wataingia na kuuliza Bwana uko wapi? Habari nimeipata, uko wapi? Kuwa mtu wa kiroho, nyamazisha vitu ambavyo vinasimama vinakuvunja moyo, utavinyamazisha kwa maombi. Mtu wa ndani akipata nguvu, utapata ujasiri. Sema nitapata ujasiri. Maandiko yanasema ijapokuwa utu wetu unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku baada ya siku tunapomtafuta Bwana. Yehoshafati kwa nini alifunga na kuomba? Ripoti amepata, kwa nini anafunga na kuomba? Alijua vita ni ya kiroho, akachukua silaha ya kiroho, akajinyenyekeza, akamwita Bwana Mungu nisaidie, nahitaji msaada wako. Hawa watu nimesikia habari zao, ni jeshi kubwa, wameteka miji, wameteka wafalme, mimi siwezi, lakini nahitaji msaada wako. Maandiko anasema Mungu akashuka, kukatokezea kijana mmoja akamwambia, Yehoshafati, jitieni nguvu, Mungu yuko pamoja na ninyi mkiwa pamoja naye, msipomwacha basi. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo, roho ya kuogopa ondoka ndani yako, hautatawala maisha yako. Kuanzia leo natambua roho ya kuogopa kufanya kazi pamoja na roho ya hofu. Kwa hiyo wewe hofu, na kushinda